Kwa wale ambao hamnifahamu, najua kuna wengine hapa mnanifahamu, hasa ndugu yangu hapa Emmanuel, yeye anifahamu vizuri, hata pia mzee wangu pale anajua vizuri. Tumekutana kule Arusha. Mimi kwa majina yangu naitwa Steven, Mwalimu Steven Jacob, au kwa hapa Tanzania wananijua kama Nabii Prophet, Nabii Steven Jacob. Mimi ni prophet nabii. Kwa hata nikiwaangalia hapa wote ninaona kila kitu, kila kitu, kila kitu. Naona vya sirini, naona vya mwilini, vyote ninaona hapa, vyote vyote.
Amin.
Haleluya!
Amin.
Na Mungu ananionyesha ili nikusaidie, sawa sawa, eh?
Amin.
Ananifunulia ya kwako ili nikusaidie, nikwambie ufanye nini, nikwambie ushike kitu gani.
Amin.
Haleluya!
Amin.
Sasa naomba nitafanya kidogo huduma hapa ya kinabii, si ndio? Tutaongeaongea, kuna wengine nitasema sema kidogo, mengine sitayasema wala usiogope. Kuna mengine kwako sitayazungumza, mengine nitayaongea na Bwana ataenda kukuinua. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ambaye amenileta ni huyu mzee, nitaanza tu na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usiku wa kuamkia leo Bwana akanisemesha kuhusu huyu baba. Kaniambia tu kuhusu habari ya jinsi ya kuishi wewe. Na Bwana akaniambia kwamba huwaga unafanya maamuzi kwa kutumia hasira. Hasira. Kweli? Ni kweli. Kwamba kuna baadhi ya maeneo au kwenye maisha yake maamuzi yake huwa yanaangalia hasira. Kwa hiyo Bwana akaniambia usiku wa kuamkia leo tukija hapa ibadani leo, nimwambie pale ambako anafikia kuwa na hasira usifanye maamuzi. Nimeambiwa usiku wa kuamkia leo, sawa eh? Kwamba pale ambako hasira imekuja, najua ndio wakati mwingine hasira inakusaidia kufanya maamuzi, lakini kwake yeye kuna jinsi maamuzi yale ukiyafanya kwa hasira yanawaangusha. Sawa sawa eh? Nini cha kufanya katika kila changamoto ambayo unaiona, unanisikia? Kabla hujachukua hatua ya kufanya hayo maamuzi, unatakiwa mshirikishe Mungu, sawa? Na kama unasoma Biblia, hakikisha maamuzi yako yatoka kwenye nini? Kwenye maandiko. Biblia inasema nini kuhusu familia? Biblia inasema nini kuhusu habari ya ndoa? Biblia inasema nini kuhusu habari ya uchumi labda na kadhalika. Kwa hiyo kwa leo Bwana ameniambia nikwambie eneo la nini? La decision, eneo la maamuzi. Huu ujio wa leo hasa ni kwa ajili ya udada hapa. Yaani yeye ndo sababu kubwa mpaka leo tuko mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu nimeona kuna roho ya kifo, mauti kwake. Ndio maana nikaacha kila kitu nikaja kwa sababu yake yeye, nitumhudumie ili Bwana amweze kumwepusha. Lakini pia kumponya pia, na yeye hajui, lakini mimi tayari nishafunuliwa kwamba kuna ujio wa ugonjwa wa moyo, kwamba kama ningechelewa kuja hapa, huyu angeenda kucheki moyo wake, angekuta una tundu, kuna tundu ndani. Na pia baada ya miaka kadhaa mbeleni angepata tatizo la nini, nasema ile la akili. Tunasema nini, lugha ambayo kidogo sio nzuri, utahira. Yani ange hivyo, yani muda sio mrefu akili zinapotea na baadaye anapata hiyo. Lakini pia kuanza kulemaa viungo, anaanza kukosa nguvu, kukosa nguvu kwenye mikono hivi, miguu, anakuwa mtu ambaye. Lakini pia hata kwenye maisha yake kawaida huwa pia akiamka asubuhi anakuta mwili umechoka, si ndio? Akiamka asubuhi anakuta mwili umechoka. Mimi simjui, tutamwona leo, lakini nasema nayaona. Anaamka asubuhi mwili umechoka. Kwa nini? Anatumikishwa. Kuna kutumikishwa katika ulimwengu wa roho. Veronica ni nani? Sawa, huyu ni Monica. Veronica ni nani?
Veronica.
Veronica.
Ah, sawa. Yupo.
Yupo?
Eh.
Sawa. Sawa.
Taomba na Mungu mengine tutayaongea hapa, sawa eh? Mengine siri yangu mimi na Mungu. Nakuuliza tu ili nipate uhakika.
Ni mwanangu lakini.
Ni mtoto wako?
Yaani mwanangu kamuoa yeye huyu Veronica. Kijana wangu amemuoa Veronica.
Kijana wako amemuoa Veronica. Yuko wapi Veronica?
Yuko Arusha.
Yuko Arusha. Haleluya. Naona Veronica anapata ajali. Naona Veronica anapata, unajua nikikuangalia hapa ndio naona funuo ya rohoni sasa naviona. Nimeangalia huyu mama, nimeona Veronica. Namuonaje Veronica? Naona anapata ajali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunafahamiana eti? Si hatufahamiani. Si ndio? Na yajuaje haya? Roho ya Mungu ananifunulia hapa. Tutaomba kwa ajili yake pia. Huyo Vero anasali wapi? Kanisa gani anasali? Sasa hivi. Ni sawa. Anatakiwa hata akawe shemasi pale kanisani. Hata akawe ni mtoa huduma hapo kanisani. Tutamwombea, sawa eh? Itapita, lakini kama asipokuwa mtumishi wa kanisani, hiyo ajali inaweza ikampata. Unasikia mzee wangu eh? Tutamwombea, Bwana atamwepusha. Lakini ili hayo yasimpate, afanye nini? Angalau akawe mtumishi wa kanisani pale. Aidha ni au ni usafi hapo kanisani hivi, sawa? Au kwenye ile hali ya kuimba pale, aweko pale, itamsaidia. Sawa? Sema nakataa ajali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema Veronica. Sema hautakufa. Sema hautakufa kwa jina la Yesu. Sema hiyo ajali juu ya Veronica, sema naifuta, ninaifuta, ninaifuta kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayetumwa kutengeneza ajali kwa Veronica, sema ushindwe, sema ushindwe kwa jina la Yesu. Amina. Bwana asifiwe sana. Mama yangu pale unaitwa nani? Natumi. Aha. Sawa. Unaishi nawe maeneo haya haya? Eti Nganashe ni nani?
Ni dada yake.
Dada yake.
Kuna mtoto anaitwa Nganashe.
Nganashe ni nani? Dada yako anaitwa nani?
Dada.
Au ndio Nganashe? Ndio hiyo. Dada yuko wapi?
Dada. Mtoto wangu au ni dada yangu?
Sasa hapa mnieleweshe. Sababu mimi sinaona kwa rohoni jina. Naona Nganahe. Nganahe ni nani?
Nabulu.
Ni nani? Anaye. Ambaye ni nani huyu kwake? Ni nani?
Mtoto wake ambaye anamuita jina la dada yake, lakini mtoto wake.
Sasa si ndio naona hicho. Haleluya. Hakuna tatizo, hamna shida. Nataka niombe kwa ajili ya huyo nani, huyo nani? Yuko wapi sasa hivi?
Yuko nyumbani anaumwa.
Anaumwa? Sasa umeona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninamuona huyo dada, sawa? Ninaona anafungwa kizazi. Ni kweli? Ana shida hiyo eh? Naona anafungwa kizazi. Kizazi. Haleluya. Naona pia huyo nani Nganahe, si ndio? Naona pia kuna shida kwenye ndoa yake au mahusiano. Naona eh? Sawa? Naona kuna tatizo ambako kama tusipochukua hatua ni kana kwamba anaenda kuachana. Lakini pia naona kuna roho ya ulevi inamzungukia aliyemuoa. Sawa? Aliyemuoa, ulevi. Lakini huyu Nganahe naye pia ana tatizo la kitabia pia. Okay, hilo niache nisiongee.
Acha libaki kuwa la kwangu. Haleluya. Hebu naomba wamama shika tumbo. Tuombe kwa ajili ya huyo Nganahe. Haleluya. Haleluya. Shika tumbo, funga macho yako. Sema nafungua tumbo langu kwa jina la Yesu. Sema uzao wangu ninaufungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema wewe Nganahe, funguka, funguka, funguka. Sema tumbo lako liachiliwe. Hiyo nguvu ya uchawi iliyokamata tumbo lako, sema achiliwa, sema achiliwa, sema achiliwa kwa jina la Yesu. Hebu kaa kimya niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pale alipo yule Nganahe, namgusa tumbo lake sasa, lipokee uponyaji kwa jina la Yesu. Nagusa tumbo lake sasa, lipokee uponyaji, lipokee uponyaji, lipokee uzima, lipokee uzima, lipokee uzima. Maumivu ya tumbo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Debora ni nani? Hakuna mtu anafahamu anaitwa Debora ili umwambie msaidie. Si bado hajaolewa? Mwambie aache kutumia vidonge vya nani vile vya vidonge gani vile mnaita hivyo? Wamama mnajua. Vidonge vile pitu zile, unajua? Mwambie aache, vitaenda kufunga uzazi. Asubiri wakati. Haleluya.
Amen.
Asiwe anatumia vile vidonge, sawa eh? Kwa sasa mpaka atakapo olewa. Kivuyo ni nani? Kivuyo. Kivuyo ni nani? Kivuyo. Samueli? Unasema? Wewe ndo naye. Una Kivuyo? Samueli. Huyu nani kwako? Umeona eh?
Ndio mume wake huyu.
Nani? Huyu ni mwake nani?
Eva.
Ah, huyu.
Eva na yule ni ndugu.
Eva na yule ni ndugu.
Hivi huyu ni mwanangu na huyu pia ni mwanangu.
Watoto wa huyo baba na mama yao.
Ah,
Huyu anayekaa nyuma yangu ni mwanangu.
yule kule ni mtoto wako?
Yaani mkwe.
Mkwe. Sawa.
Alafu huyu ni kijana wangu wa
Aha. Sawa. Samueli ana umri gani? 12. Anaishi hapa hapa. Ah. Sinaongee tu maisha yake ya mbeleni alafu mtamsaidia huko mbeleni, si ndio? Ninaona huyo Samueli ni kwamba shughuli zake ni za migodini. Naona ni ya migodini. Namuona Mererani. Namuona Mererani. Lakini huyu Samueli ni mdogo, si ndio? Miaka 12 eh? 15. Kuna jinsi atachochea nyinyi kumshika Mungu vizuri. Huyo Samueli huyo. Unajua si mtoto au si bado hajawa mtu mzima. Lakini mimi ninaona mbeleni atakuwa nini? Sawa. Unaweza ukapiga magoti hapo? Unaweza eh? Ah, basi piga magoti tu vizuri hapo. Nyosha mkono juu. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Wengine wote mkono wa kulia nyosha hapa mbele, muombe. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ah, sio nyinyi huyu. E Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua, kwa kutokujua.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua,
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani,
Naomba unitakase kwa damu yako ya zamani, kwa damu yako ya thamani uliyomwaga
kwa damu yako ya thamani uliyoimwaga pale msalabani.
Sema, e Yesu, naomba uniponye, naomba uniponye tatizo la ufahamu, tatizo la ubongo, ninaomba uniponye.
Ee Yesu, naomba uniponye, naomba uniponye tatizo la tatizo la Naomba uniponye.
Sema, e Yesu, naomba uniguse.
Ee Yesu, Naomba uniguse.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, na kutenganisha na kila cheni, kila nyororo ulizofungwa, na zikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyororo walizokufunga ili uharibikiwe, maisha yako yaharibike, kuanzia sasa ninazikata kwa damu ya Yesu, nazikata kwa damu ya Yesu. Mashakantorianda rabasika, funguka, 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 funguka! Magonjwa ya moyo yakuachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ye mashantorianda rabasika, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tatizo la ufahamu, tatizo la ufahamu kuanzia sasa na amuru, pokea uzima, pokea, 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 pokea. Rakashantorianda rabasika, funguka yemanda rabasika. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mguse huyu dada, mguse huyu mama leo. Yesu mguse leo huyu mama, mguse Yesu, apokee uzima, apokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakubariki kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza ambazo zimekuzingira zikuachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ukasema ya kwamba na roho yako ikatulia juu ya uso wa maji, wewe ukasema iwe nuru, nayo nuru ikawa. Nami siku ya leo ninaomba kwa ajili ya maji haya atakapoyatumia kuyanywa, Bwana ukafanye nuru ndani yake, ukaweke nuru ndani yake, nuru ya uponyaji. Apokee uponyaji, apokee uzima, na mtakie uponyaji na uzima katika mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Imwachie katika jina la Yesu Kristo. Kuna dawa zote ambazo unatumia? Kuna dawa yote ambayo unatumia? Dawa yote
Ya kienyeji.
Ya hizi za kizungu?
Kuna siku nakula.
Vidonge gani unakula?
Eh?
Vidonge gani unakula? Vidonge gani unatumia?
Kama
Maana naona vidonge, naona kama naona anakunywa vidonge. Vidonge unatumia? Eh? Anatumiaga vidonge?
Eh, natumia.
Vidonge gani anatumia? Vya nini?
Za kupunguza tu maumivu anatumia, lakini hajawahi kunywa.
Oh. Ah.
Yaani ni dawa.
Unasikia unaumwaga wapi? Kiuno, tumbo, moyo, nini?
Eh.
Ah. Haleluya. Nyosha mkono hapa mbele, kila mmoja, mkono wa kulia, funga macho. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho iletayo maumivu ikuachie sasa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya maumivu katika mwili, katika mifupa, katika misuli ikuachie kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Nenda kae tu. Ana ni nani? Ana. Ana ni nani? Ana. Nani anaitwa Ana? Naona Ana kwako wewe. Naona Ana. Naona Ana.
Ana mimi lakini ndugu yangu.
Eh?
Ana ninayo lakini ni ndugu yangu.
Wewe na wewe na mkoje? Basi majirani, haihusiani. Ingekuwa ni ndugu inge Ana. Ana. Haleluya. Ana.
Ni wifi yake.
Eh?
Huyo ambao ulikuwa umesema na buluu ni wifi yake.
Yupi?
Dada yake. Yaani ni wifi yangu ndiye amebatizwa kwa jina la Ana.
Sasa ndio nasema Ana.
Ana jina lake ni Ana.
Ana. Haleluya.
Yaani mume wako yuko wapi? Yuko hapa?
Huyo hapa nyuma yake.
Hmm?
Mama huyo.
Ah, no, no, mume wako yuko nyumbani. Mbona naona kuna kuonewa? Naona kuna maonevu yapo, roho ya maonevu na pia kuna mengine ambayo Mungu ananifunulia kuhusu mume wako ambayo anafanya na hayampendezi Mungu. Mume wako kuna wakati itafika mume wako atakuwa anakuzuia usimtafute Mungu. Ni kweli, ni heri kumcha Mungu kuliko kuishi na huu ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Nataka tunimwombee huyu kwa ajili ya familia. Naona tu kwenye familia na hasa kwa mume. Ni jirani yenu huyu eh?
Ni jirani, mjomba.
Mm.
Yule ni mama mkwe wake.
Aha. Njoo mama yangu Silie, njoo. Njoo nikuombee, Bwana atakugusa. Mungu atakusaidia. Umsaidie mtoto. Haleluya. Mashanturianda rabasika. Una watoto wangapi? Watatu. Haleluya. Piga tu vizuri. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu. Mantarabasika. Ye mantorianda rabasika. We Mungu wa mbinguni, Elohimu, Ebeneza Adonai, ukamuumba Adamu, ukampa na msaidizi wake. Na kisha Bwana ukawabariki, ukawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Bwana ukampa mume ili awe msaidizi. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya mateso yale ambayo anayapitia, Bwana ukayafute, Bwana ukayaondoe, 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 ukaondoe, ukaondoe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Familia yako na ifungue, ikafunguke, ifunguke, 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 ifunguke kwa damu ya Yesu. Mume wako afunguke. Nyumbani ni huku, ni huku, ni huku, huku. Kwa jina la Yesu, nyumba yako naifungua sasa, ikafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akufute machozi, Bwana akupe uzima. Amen. Kakae tu sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haya, nije hapa, nije hapa. Tuliongeongea kidogo kuhusu habari ya kubariki ndoa, si ndio? Sawa eh? Naomba ndoa yenu mkabariki KKT. Sawa eh? Masali KKT eh?
Tangia kipindi ile uliponiambia.
Kile kipindi nikwambia kwamba naenda kwanza eh. Kwa ninaomba ndoa yenu bariki KKT. Lakini Roho ya Mungu amenisemesha tu tena, ni juzi nafikiri. Ni juzi nafikiri ndo aliniambia nije niwaambie hicho kwamba kuna sababu za kiroho zipo. Kuna sababu za kiroho zipo. Kwa hiyo mtabariki pale KKT ndio. Bwana asifiwe sana. Teresia ni nani?
Teresia. Teresia ni mtoto wa baba yangu mdogo.
Mtoto wako mdogo? Ana shida gani? Ana shida gani?
Sijui shida alionayo, na watoto wawili hajaolewa. Yuko nyumbani.
Sasa ndio shida tayari hiyo sasa. Ndio shida hiyo. Na Bwana naona Teresia. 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 Haleluya. Lakini pia ile roho ya Teresia ni kama nawe na inakufuata. Funga macho. Sema nakataa ile roho iliyomshika Teresia kwenye maisha yangu. Sema naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile roho aliyefungiwa Teresia Kwenye maisha yangu ninaikataa, iniachie kwa jina la Yesu. Kaa kimya niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ile roho ya Teresia, roho ya Teresia inayomfuatilia huyu mama, hebu njoo, njoo, njoo. Ile roho ya Teresia inayokufuatilia kuanzia sasa, naifunga, naizuia, naifunga, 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 naifunga kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaibariki familia yako, nabariki uzao wa tumbo lako, nambariki hata na mume wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nuru ya Kristo ikuangazie kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Nakakae. Miraji ni nani? Miraji.
Yupo kwenye kampuni moja kwenye anauzaga masimu.
Sasa uko naye wewe Miraji? Ulikuwa naye Miraji, umjui? Si ndio nasema Miraji sasa. Anyway, najua mambo haya kuna si mageni. Yani ni mageni. Kwa hiyo mimi naonyeshwa mtu ambaye huyo mtu anakuambukiza ile roho yake. Kwa hiyo kwenye maisha yao utajikuta haupigi hatua, kumbe kuna roho ya mtu huko umeivaa, unatembea nayo. Mimi kuangalia hivi sinaona ile roho imekuvaa, na ile roho inakuwa ina jina. Sasa kwa huyu naona Miraji, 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 yani amefungwa na Miraji, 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 kwamba nikuombee niondoe ile roho ya nani? Ya Miraji, ubaki wewe. Sawa? Njoo. Sasa hivi uko wapi? Una shughuli sasa hivi unafanya? Haleluya. Baba, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu katika jina la Yesu. Ile roho ya Miraji mandarabasika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile roho iliyomfunga, iliyofunga maisha yake, iliyofunga nafsi yake, ile roho ya udini iliyofunga nafsi yake, kuanzia sasa ninaiondoa, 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 ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako nayafungua, ninayafungua, ninayafungua, yafunguke. Miraji akuachie, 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 akuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda na ufanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nenda kakae. Mama yangu, jina lako nani? Jina lako? Selejo. Seneyo. Nduruma kuna nani? Unafahamu Nduruma? Kuna Dodoma. Nduruma iko huku. Anyway, msimchanganye, msimchanganye. Mimi naona rohoni Nduruma. Yaani rohoni naona jina Nduruma. Nduruma. Nani yuko Nduruma?
Mke mwenzake.
Mke mwenzake wa marehemu mjomba wangu.
Na mume wake walimzika kwake.
Aha, ni wapi? Ni wa Nduruma.
Yupo huko Nduruma.
Huko Nduruma.
Na amezikwa mume wake huyo mama aliyoko Nduruma hapa kwa huyo.
Mume wake ni wa Nduruma.
Na huyo mama aliyoko Nduruma.
Aha, maana naona roho ya kule Nduruma, roho yani imekufata. Alafu sio roho nzuri, ni roho ya yani ya uchawi. Yani imesafiri. Kwa hiyo wewe unatembea huko hapa Makuyuni, lakini uko na ile, uko na Nduruma, yani uko nayo. Yani uko nayo tu kila uendako. Si ndio? Eti namjua mama? Najuaje? Yani okay, hapo nakujuana, si ndio? Lakini najuaje ya Nduruma ya kwake? Nasema hivyo ili nini? Ili uone kwamba jinsi Mungu anavyo Anaponifunulia ili nikusaidie. Kuna uchawi unakufuata kutokea wapi? Nduruma kule. Tena mpaka huyo mtu ambaye anafanya huo uchawi namuona hapa, ni bibi mmoja hivi. Namuona kabisa. Namuona kabisa. Ni mama mmoja, au kwa mimi niseme ni bibi. Ni bibi mmoja. Namuona kabisa. Na kwenye pakitokea kuna mambo ya Mungu anaenda kabisa. Kabisa namuona huyo bibi. Anafunga mikutano isifanyike. Au anafunga watu wa Mungu wasimjue Mungu. Huyo bibi yuko kule. Naona njoo tu. Siongee sana. Haleluya. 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 Stella nani?
Christine.
Stella.
Mdogo wangu.
Mdogo wako? Yuko wapi? Yuko hapa? Anaishi wapi?
Dodoma.
Dodoma. Stella. Haleluya. Na yeye pia naona na huyo Stella na yeye pia ana vifungo. Na yeye amekamatwa. Funga macho tu. Sema tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wakati kimya. Nakata ule uchawi, ule uchawi, ule uchawi ule unganishwa nao na ukata kwa jina la Yesu Kristo, ukuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ule uchawi wa eneo unaokufuatilia ukuachie kwa damu ya Yesu. Mashantoriana rabasika. Ukuachie, ukuachie, ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi wala uganga juu yako wa kuzimu. Kwa damu ya Yesu Kristo nakufungua sasa. Funguka. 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 Funguka kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Stella, popote ulipo, kaka ito. Ndio kaka. Dodoma ni huku, ni huku kwa hapa tulipo. Dodoma. Ni huku eh? Basi nyosha mkono huku tuombe kwa ajili ya Stella. Manda rabasika katika jina la Yesu Kristo. Sema wewe Stella, kokote uliko, ninakuamuru kwa mamlaka za jina la Yesu ufunguke, ufunguke. Sema Stella, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Baba, naomba sasa kwa ajili ya Stella huko aliko. Stella ufunguke. Stella funguka. Funguka Stella, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Njoo, njoo, njoo tu. Njoo nikuombee. Hasani ni nani?
Kwetu.
Hasani ni nani? Naona Hasani. Hasani. Yaani naona roho ya Hasani umeivaa. Hasani ni nani? Ni rafiki nani? Ukumbuke vizuri. Hasani yupo. Yupo. Ukumbuki, lakini naona roho ya ndio Hasani. Hasani H E S S Hasani. Ulishawahi kuishi Tanga?
Hapana.
Hasani. Haya. Henry ni nani? Hizo ni roho ambazo kwako naziona. Ila Henry sio, hii sio roho mbaya, ni roho nzuri tu. Ila hii mbaya naona ni ile inaitwa Hasani. Roho ya Hasani ndio ambayo umeibeba.
Na rafiki yangu mmoja huko Mwanza. Anaitwa Hasani.
Mnashirikiana?
Hatujawahi kushirikiana. Sema tu ni rafiki na rafiki. Hatujawahi kushirikiana chochote.
Ameoa?
Ameoa tu juzi, anaweza hata aje akanikopa hela. Na hata naweza nikachukua hela yake.
Kwani hivi kwani nikwambia kuna mbaya? Kwani utaenda kugombana nikwambia?
Hapana.
Utaenda kugombana?
Hapana.
Usigombane, sawa eh? Maana sasa ukigombana utaharibu hiki ambacho nitakuombea hapa.
Okay.
Kuna kitu Hasani kwako amefanya. Yaani kuna kitu huyo Hasani kwako amefanyaje?
Ametenda. Au sijui niache tu. Haleluya. Wago nampaga hela.
Anaweza akanikopa hela. Maana mfanya biashara mboji. Anaweza akawa na hela, akakuja nampa hela na muda.
Ni Muislamu?
Masai.
Ni Muislamu?
Masai, maana kuna
Kwa dini ni Mkristo au ni Muislamu?
Yaani hata ana dini.
Hana dini. Lakini huwaga anaenda kwa wale jamaa kule kutafuta maisha. Anaendaga kule kutafuta nini? Maisha. Na kule wanamwambia tuletee kitu fulani, tuletee hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo hiki na hiki mimi najua ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ambavyo vya kwako pia vimepelekwa. Sikwambii ukagombane.
Hatugombani.
Mimi sina kuombea tu hapo alafu nafunguliwa kuna unaendelea na maisha yako, lakini unatakiwa huyo sana umwepuke.
Sawa.
Yaani kuanzia tunapoongea leo hii usimpe pesa yako, hakuna kukopeshana, hakuna kushirikiana. Mwache na maisha yake, ishi maisha basi. Kuna jinsi anafanya mambo yake huko alafu yanakuharibu wewe huko. Sawa? Majina yako nani? Sawa, njoo mpaka hapa. Haleluya. Funga macho yako. Mkono wako wa kulia nyosha hapa mbele, nyoshe. Haleluya. Sema roho ya Hasani, roho ya Hasani, sema iniachie kwa jina la Yesu. Sema ewe roho ya Hasani uliyetumwa kuyaharibu maisha, sema na kuamuru, sema toeka, sema toeka, sema toeka kwa jina la Yesu. Sema Hasani, achia, achia maisha, achia uchumi wangu, achia pesa yangu kwa jina la Yesu. Kaa kimya niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, ile roho ya Hasani ikuachie kwa damu ya Yesu. Roho ya Hasani iliyoshikilia pesa yako kuanzia sasa iachie kwa damu ya Yesu na kufungua sasa katika uchumi, katika fedha. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Hakuna kula kwa jasho tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ukafunguke, leo ufunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nenda kakae. Haleluya. Dodoma kuna nani? Mama yangu huyo. Wewe hapo eh. Mtoto wako? Anaitwa nani mtoto wako? Wewe unaishi wapi? Hapa jirani. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie ufanye toba. Sawa? Yaani Roho wa Mungu ananiambia ufanye toba, lakini pia nikuombee rehema. Kuna vitu Mungu ananifunulia hapa, ananionyesha. Mungu ananifunulia na sitaki kuongea hapa, ila tu Bwana ananiambia nikwambie ufanye toba na mimi nikuombee toba na Bwana atakurehemu. Unanisikia eh? Baba yuko wapi? Mume wako? Makuyuni. Unasali kanisa gani? KKT. Haleluya. Oh. Bwana asifiwe sana. Sitaki jamii hii mwanze kumfikiria mengine. Hapana. Sawa eh? Sitaki mfikirie mengine. Kuna jina naona kuna Haleluya. Haleluya. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu. Haleluya. Aha. Majina yako kabisa? Jennifer. Dodoma kuna mtoto wako. Wa kike wa kiume? Ana umri gani? Ah, sawa. Sawa. Piga magoti tu. Haleluya. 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 Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu mama. Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako, naomba rehema yako.
Sema, Bwana Yesu, naomba rehema zako katika maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema Katika maisha Ee Bwana, naomba
Sema, e Bwana, naomba unirehemu, naomba unirehemu, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua, pasipo kujua, kila makosa niliyoyatenda kwa kusababishiwa.
naomba makosa yangu niliyoyatenda kwa kujua, pasipo kila makosa niliyoyatenda kwa kusababisha.
Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu, ninaomba nianze nawe, naomba neema yako ikanifunike, ikanifunike kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo naomba nianze, naomba neema yako ikanifunike, ikanifunike kwa jina la Yesu.
Kaa kimya. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya huyu mama. Baba, naomba rehema yako na neema yako ikamfunike, neema yako imfunike huyu mama na rehema zako zikahusike kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Nami nafuta kila muunganiko uliokuwa nao, muunganiko uliokuwa nao katika ulimwengu wa roho ninaufuta na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakubariki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila muunganiko, kila muunganiko usiotokana na Mungu, nafuta kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nakae. Kanisani kuna kikundi cha maombi,
Ndiyo,
ukajiunge huko au tayari huko?
mimi ni mwenyekiti wa hicho kikundi.
Yes, ndio hicho naona, ndio hicho naona. Unasikia? Kaa afu niongee. Yes, ndio hicho naona. Haleluya, haleluya. Ngoja niongee vizuri, ngoja niongee vizuri. Hey, unanisikia vizuri? Kuna jinsi wewe ni mlango wa watumishi wa Mungu kupiga hatua kwenye hilo kanisa, lakini rohoni naona una block, naona una block, una block, una block, unazuia kwa maneno tu, tena ya upole, ya hekima. Haleluya. Sio na hapa niongee tu vizuri, iwe ikae sawa sawa, haihusiani na mambo ya uchawi. Nanisikia vizuri eh? Kwa sababu naona pia, naona cha maombi, lakini sasa kuna nini semeje, blockage, yaani kuna naona kama unazuia. Kwa mfano niongee kauli ndo rahisi ili unielewe. Anaweza akaja mtumishi labda hapo kanisani, sawa eh? Ni mchanga tu, labda anakuja atoe huduma, wewe ukamtathmini ukaona huyu bado hafai, kumbe ni Mungu amemleta ili afanyaje, aguse watu, baada ya hapo aondoke. Kwa hiyo kwenye maeneo ya ushauri kanisani, iruhusu Biblia. Unasikia vizuri? Sababu naona kuna watumishi kwenye hilo kanisa ni kama watainuka, lakini mlango wa kuinukia ni wewe. Yaani wewe ndio wa kutoa neno, wa kusema jamani, huyu aende uchungaji, huyu aende uinjilisti. Tunafahamu eh? Wale ambao mko na KKKT, mtu hawezi kuwa mchungaji mpaka apite kwenye kamati zile.
Jadiliwe.
Jadilio kwanza, alafu sasa huyu mama Mungu amempa sauti ya kusikilizwa kwamba akishauri watamsikiliza. Unasikia vizuri eh? Sawa, inaweza ikawa haipo lakini yaja, au ikawepo lakini yaja. Yakija hayo basi kuwa mlango sawa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Mtoto wako wa Dodoma, naona kuna bibi mmoja mweupe, bibi mmoja namuona mweupe, bibi mweupe, ni kama wewe na yeye mna mahusiano. Ni nani bibi kwako? Naona kuna bibi mweupe na sio mrefu, ni mfupi tu, mweupe. Kuna bibi mmoja ana hali za, na yeye pia ana hali za maombi anazo na yeye. Bibi mmoja mweupe, mweupe mweupe kweli. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Majina yake nayajua, ila sitaki kuyataja hapa. Majina yake ninayajua mpaka na cheo, yani kicheo cheo najua, ila sitaki kuyataja. Haleluya. Bwana akupe neema, sawa? Na Bwana atakupa hiyo neema na utakuwa mlango. Haleluya. Basi naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kunigusa.
Asante Yesu kwa kunigusa.
Sema Bwana Yesu, karibu ndani yangu.
Ee Bwana Yesu,
Karibu ndani yangu. Weka makao kwenye familia yangu.
weka
Weka makao kwenye nyumba yangu. Sema Yesu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Sema najitenga. Najitenga na roho za umasikini, na roho za ufukara, na roho za magonjwa. Najitenga kwa jina la Yesu. Sema najitenga na kila maanguko kwa jina la Yesu. Sema najitenga na mauti na vifo kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya kundi hili hapa Makuyuni. Bwana Yesu, naomba Bwana ukawainua watu hawa. Kila mmoja Bwana akuone wewe kwenye maisha yake. Kila mmoja Bwana akushuhudie wewe, akushuhudie wewe, akushuhudie wewe. Ambaye hana kazi, Bwana ukampe kazi. Anayefanya kazi, Bwana ukambariki. Mwenye familia, mwenye mke, mwenye watoto, Bwana ukawabariki watu hawa. Wakuone wewe mfalme wa amani. Wakuone wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Amen. Amina. Basi tukae tu. Basi kama kuna yote ambaye amejiandaa kwa sadaka, kuna tutakuja tutaweka hapa, alafu tutaomba. Naomba ufunge macho yako. Wewe ambaye umejiandaa kwa sadaka, shika vizuri na mkono wako wa kulia. Kama pia hakujaliwa kuwa na sadaka yoyote, mkono mmoja unaweka moyoni tu hapa hivi hivi, na Bwana atakugusa. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya hazina alioshika huyu mama, alioshika huyu baba, alioshika huyu kijana, alioshika huyu mtoto na kila mmoja mahali hapa. Bwana, kwa hazina yake. Bwana ukasema ya kwamba palipo na hazina yako ndipo ulipo moyo. Bwana Yesu hawatoi fedha, bali ni mioyo yao Bwana wanaitoa kwako mfalme wa amani. Na wewe Bwana ni Mungu ambaye wazijua haja za mioyo yetu. Bwana ukaijua ile haja ya mioyo yao. Mengine Bwana wao wanajua ni siri yao, Bwana ukawainue. Mengine Bwana hawajaniambia hapa, lakini wewe Bwana unajua ile haja ya mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai, ukapokea uzima, ukapokea uponyaji, na Bwana akuinue kupitia sadaka yako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen.